Mwanangu njaa inauma kishenzi.
Njaa inauma eh? Wewe unasikia njaa?
Mwanangu muda wote wewe tunapata shilingi 100 kweli?
Wewe mwenyewe si unajua kabisa tumepata 100. 100 wewe si unajua kabisa tumepata 100. Alafu unasema oh, tumepata 100. Kwani wewe umepewa pale 100 na yule bosi wako?
Sasa mwanangu shilingi 100 mwanangu, hivi nyumbani tutaenda kula nini rafiki yangu?
Na hapa yenyewe nishachoka kinoma yani. Mimi kakangu wewe nakwambia kabisa jiongeze. Wewe una mwili mzuri kabisa, kifua hapo kikubwa kabisa. Una mwili mzuri kabisa wa kufanya kazi. Lakini kazi yako kazi
Sasa mwanangu mimi mwenyewe kazi ngumu wapi na wapi? Si unanijua kama mimi kaka yako na wewe.
sasa hii huu mwili wako wote unafanya kazi gani? Kwa kazi yako kunyanyua chuma, kula, kunywa maji, kunywa bia, kutembea na warembo watoto wazuri wazuri, ndio hivyo, si ndio hivyo? Ah, sasa mimi mwenyewe hapa siendi bana, nakaa hapa hapa.
Bwana tuondoke sasa. Sasa unakaa hata nyumbani hatujafika.
Nishachoka.
Sasa basi tungekupa na hela tungetembea, tungepanda hata pikipiki. Wainuka basi tuondoke.
Sasa wewe kama unavyoona toka asubuhi tuna mia mia tu.
Msaada.
Au
Blaza. Blaza. Msaada wa jamani, mimi samahani jamani, mimi sijala tangia juzi, sijala.
wa zari hii, angalia hela hizi.
Na siku tatu sijala.
Sasa wewe zali wapi wakati anaomba msaada, anaomba umsaidie. Usije ukaangalia kwamba hela zake ndio ukasema ukaanza kuzitamani mdogo wangu.
Msaada jamani.
Msaada gani sasa kaka na wewe naye? Alafu wewe naye, wewe bwana mkubwa tu lakini akili hauna, wewe mluguru nini?
Wewe unataka msaada gani?
Msaada wa hela sijala siku tatu. Kama chochote kitu kaka, samahani tu, naomba nisaidie kaka yangu na
Sasa hujala hizi.
Hivi huyu jamaa ana akili kwa hizi ile shilingi ngapi kwani kuhesabia?
hizi hela hazitoshi hizi.
Hela nyingi hizi.
Wewe utachukua wewe kakaangu wewe.
Haya toka asubuhi tuna 100 tukumbuka vizuri.
Ngoja nimuhesabie. Kaka mdogo
Hizi hela za msaada.
Hela ndio hizi sasa.
wangu sikiliza, sawa. Hizi hela yeye kaomba yeye, Mungu amemjalia, sawa. Usije ukatamani kitu ambacho sio chako, sawa. Wewe cha kufanya, si ndio? Ngoja wewe nimuhesabie. Moja.
Sijala siku na siku tatu sijala.
50,000 hapa.
50,000.
Ya kwake, kwa hiyo cha kufanya sawa.
25 25.
Sio hivyo. Sawa. Huyu inabidi mia tuliopewa tumpe, Mungu atatujalia sisi.
Unaona akili kweli wewe?
Sio kiakili.
Yaani hii
Mimi ndio nakwambia siri, hebu shika kwanza hii.
huyu unajitambua kweli?
Blaza, acha kuwa na moyo wa
Yaani hiyo 100 ambayo tunataka tugana 50 50 na bado umpe tena huyu ambaye ana 50,000.
Mdogo wangu kuwa na roho ya imani, toa, Mungu atakupa, sawa.
Imani ilikuwa enzi hizo, sio sasa hivi.
Watu kama hawa, sawa. Hebu muangalie kwanza, sawa, na hali yake jinsi alivyo.
So, kijana mzuri kabisa. Yaani kijana ana nguvu kabisa. Kifua hii hapa. Ana misuli kabisa, misuli kubwa hii.
Usiangalie kifua, huo ni mwili tu.
Angalia kichwa hii, angalia.
Huo ni mwili tu ndugu yangu, tumsaidie, sawa.
Alafu unasema tu, acha mambo yako bwana.
Mimi ninachokushauri, ngoja kwanza.
Acha mambo yako. Wewe.
Blaza, sio na moyo wa jiwe, kuwa na moyo wa nyama blaza.
Hii mimi acha tumpe. Mungu atatulipa sisi. Sawa? Wewe acha tumpe.
Blaza.
Mungu atatulipa eh?
Hii sasa atatulipa. Watu kama ndo kuwasaidia, mtu akishaomba mpe.
Sawa, asipotulipa huyo Mungu
Wewe mimi naamini Mungu utakulipa. Kuwa na roho ya imani ndugu yangu. Mbona hivyo? Na ndio maana tunapata hela ndogo kisa huna imani.
utanilipa wewe. Sasa huyo Mungu asiponilipa mimi.
Basi hii hapa, Mungu akujalie na akubariki sana.
We kaka wewe unakuona kama vile hauna akili.
Asante kakaangu.
Yaani mtu ana 50,000, si tuna
Kakangu barikiwe.
Muache, wewe muache.
100, tunataka tugawane 50 50, alafu bado hiyo 100 tena unampa huyu mtu ambaye anaomba msaada.
Au hauwezi jua kwamba tunapoenda tutapata kitu gani kikubwa. Wewe tumpe hiyo 100 tuondoke tu hata kwa mguu.
Asante kakaangu.
We, usikia kaka, haya ndo matapeli wenyewe unjua hao.
Hapana, hapana.
Yaani kama hujui hilo, haya ndo matapeli wenyewe.
Mimi nakukatalia, mimi nakukatalia.
Sema sikia mimi wewe hapa kuna hela kidogo, njoo nikusaidie huku. Njoo nikusaidie.
Unataka kunifanyaje?
Njoo nikusaidie. Sio wewe unaomba msaada.
Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu.
Unataka kunifanyaje?
Yaani unataka kumchukulia hela hapa hapa, mimi naona kweli?
Sinamsaidia.
Hapana, sio hivyo, sio vizuri, Mungu hapendi.
Hilo. Hilo.
Sema sio kweli. Yaani wewe kaka wewe hauna akili wewe.
Ovyo.
Hela hizo afu unazichezea.
Nenda ndugu yangu, nenda.
Asante kaka, hilo.
Achana naye mdogo wangu, mdogo wangu hana imani, sawa?
Ovyo, jipitu juma ovyo.
Mungu atakujalia kuendapo.
Ovyo.
Sawa?
Asante kakaangu, Mungu akubariki.
Haya, haya, ubarikiwe.
Mungu awe nawe.
Amina.
Hilo ovyo, mdogo wako ovyo.
Nenda tu, nenda, nenda. Yaani wewe mdogo wangu wewe.
Sawa. Ovyo, ovyo.
Wewe kaka hauna akili. Mimi mwanaume unanipeleka kwa shule wanawake ndio nini?
Nakwambia sasa ina maana kila nikikuelekeza uelewi. Basi bwana nikupeleke shule.
Mimi siendi bwana, mimi utanipeleka mimi mwanaume afu unanipeleka kwa shule wanawake ndio nini?
Wewe unabishana na kakako, unabishana na kakako, unabishana na kakako. Kwa sababu wewe ni hovyo hovyo. Hii huenda utapata akili.
Wewe kaka wewe hauna akili.
Wewe
Yaani wewe mimi mwanaume afu unanipeleka kwa shule ya kike ndio nini?
unabishana na kakako.
Unabishana kakako.
Sasa utanipelekaje kwa shule ya wanawake?
Uenda utapata akili vizuri. Hebu twende bwana. Ah, wewe mtu gani bwana kama nitakubomoa bonge la bao yani.
Mimi siendi bwana, mimi siendi bwana. Mimi mwanaume utanipelekaje kwa shule ya kike?
Mdogo wangu, usitake ukanipe lawama.
Niache bwana mimi, utanipelekaje kwa shule ya wanawake mimi? Shule ya wanawake bwana.
Uenda ukisoma utakuwa mwelewa, maana shule za wanaume wenzako kila ukienda bado bofu kichwani hamna kitu. Uenda ukienda kwenye shule utapata elimu.
Mimi unavalisha sketi, unavalisha sketi wewe.
Utaenda sasa ndio itajulikana.
Ah, mimi sitaki bwana, mimi siendi bwana. Mimi siendi bwana.
Wewe usitake unichanganye akili yangu.
Mimi siendi bwana.
Pesa yenyewe hamna afu bado unichanganya.
Mimi bwana, wewe mimi siendi. Sketi yenyewe inanibana bana bwana mimi. Ngoja kwanza muone.
Vipi? What is this a problem?
Hivi humkumbuki?
Where are you? Where are you?
I know me. Know me. Know me where you are come from TZ.
Dogo. Sio yule tulikutana naye juzi.
Siku zote mimi nakwambia wewe hauna akili. Leo mimi unanivalisha hii sketi ya shule ya wanawake, unataka unipeleke mimi shule za wanawake.
Are you crazy? Are you crazy?
Sasa huyu ndio yule mshikaji wa siku ile. Nakwambia tuchukue ile 50,000 na ile 50,000 hii hapa ndio kaenda kupendeza. Nikwambia hao matapeli. Wewe kaka, wewe ndio hauna akili. Wewe inabidi hizi nguo ndio zivae wewe sasa.
Kijana, wajua mi?
Wewe si ndio tulikupata ukapita pale au unataka nikukumbushe vizuri?
Wajua mi?
Ulikuwa na hela ukawa naomba, eh? Mimi nikajitolea kabisa nikakupa 100. Sisi tunaohangaika tujapata pale pesa hatujaa. Tulikuwa tunatembea kwa mguu na dogo hapa.
Sio meme. Sio meme.
Wewe hebu so mimi ndio nini? Huyu jamaa anaongea nini? Mbona simuelewi? Are you crazy ndo nini? Huyu jamaa anatuelewa kweli huyu?
Are you crazy? Are you crazy? You, where are you?
Huyu ndo nini? Hem mueleweshe basi. Wewe ndio mjanja.
Ananichanganya, unajua ananichanganya mdogo wangu ananichanganya.
Wajua mi?
Yaani wewe ngoja kwanza. Ngoja usubiri kwanza kaka, subiri mdogo wangu, subiri. Hivi wewe
Don't touch me. Don't touch me. Touch me.
ni wewe bwana, don't touch kitu gani na wewe bwana wewe?
Don't touch me.
Ah.
Unajua ananiuzi mimi na mind nataka nimbutue huyu. Hii miwani kanunua kwa hela yetu ile.
Kwa hiyo
Wewe tu nivae hata mimi mwenyewe mwanafunzi.
wewe si ndio wewe. Yaani ume kabisa, yaani sisi tunakupa pesa shilingi 100 ambayo sisi tumekwenda kufanya kazi, alafu tunarudi kazini na dogo kwa mguu. Eti yo naomba hela, tunakupa hela alafu unasema sio wewe.
Mapacha, tuko twins mapacha.
Mapacha
Tuko twins mapacha.
Unajua kaka hapa mimi sielewi. Unaona mnabwabwaja tu mnabwabwaja afu maneno hata haingiliani kwa.
Anasema eti wapo mapacha, anasema wapo mapacha.
Sio meme.
Mueleweshe vizuri, unajua ile 100 yenyewe inaniuma mimi, unajua yeye alikuwa 50,000 afu sisi tukawa tunataka kugawana 50 50 na ile 100 yetu kaichukua.
Sasa
Kijana, you crazy?
sikiliza dogo, sikiliza, sawa. Sawa. Huyu sio wapo mapacha. Ngoja nimpigie polisi. Ngoja ni nini?
Unaona?
Brother,
Unaona?
Nini?
Usiende na polisi bwana.
Ndio yale yale.
Hii kwa shida tu, mimi kwa California huko nimeenda kusoma Uingereza huko, kwa ndo nimerudi kwa usipie mapolisi, usipie polisi basi.
Sasa nakwambiaje, unajua ile shilingi 100 sisi tumeipata wapi? Kama upo California, upo huyu Colombia, hainihusu. Polisi leo.
Ngoja nilete panga langu ile.
Ngoja.
Mimi naua, utanipeleka polisi mimi.
La polisi nampiga.
Mimi naua.
Ngoja nipige polisi. Usishike.
Brother, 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 brother. Brother.
Ndugu wangu, njoo. Unasikia?
Brother, brother.
Yaani wewe sikiliza. Hiyo 100 utailipa kwa njia yoyote. Sawa.
Kwa njia yote? Waa, nataka nifanyeje?
Ndio utajua sasa.
Wewe mkamata.
Kimbiza.
Sema hii sketi ndio inazingua, bila hii
Sketi kitu gani nayo tayari ameshatuacha unasema sketi wewe na bwana dogo na unazingua naye bwana.
sketi ndio tungemkamata. Yaani hii sketi ndio inazingua.
Sketi kitu gani?
Na paraza paraza, yani sikimbii vizuri.
Ah. Unakela bwana. Ah.
Sema ndio tukashatuacha huyo.
Nakwambiaje yule hata kama katuacha hapa shule, we shule.
Ah, mimi shule siendi bwana.
Ah, wewe.
Allah!
Shule.
Wewe mbona unang'ang'ania kwa shule ya wanawake?
Shule ya kike tunaenda shule.
Huyu jamaa vipi huyu?
Shule.
Wewe kaka gani? Ah, unanizingua bwana, mimi niache bwana.
Kitu gani mbishi?
Niache.
Ao, shawaliza wajinga ndo waliwao. Nyoko.